Mdau wa haki za wanawake na Wanawake Live, karibu sana. Naendelea kukumbusha tu muhimu sana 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 kufuatilia kwa makini video mbalimbali ambazo tunashare. Kama unavyofahamu tuna miradi tofauti. Jana tuna video ambayo tuliiweka kwa kuikatakata, lakini ilikuwa ni feedback kuhusiana na mradi wetu wa Wadada Center. Tunajua kuna baadhi ya wateja wetu, wadau wetu ambao kiukweli wamekutana na changamoto kwenye mradi wa Wadada Center, lakini malengo ya mradi wetu ni malengo mazuri sana, malengo ya maendeleo endelevu ya ambayo tungetamani kila Mtanzania aweze kuelewa ili tuweze kwenda sawa, lakini pia zile changamoto zinazojitokeza tuweze kuona namna gani tutakabiliana nazo. Kwa hiyo kama utapata nafasi ya kupitia hizo video tulizoshare jana zikiongelea mradi wetu wa Wadada, ziko kama video 6 hivi, ni muhimu sana kwako. Either ulishapata dada au uliacha kuchukua dada au ni mteja wetu unataka kuja kupata dada, muhimu sana kupitia. Wewe pata tu hizo feedback, zitasaidia sana sana sana. Lakini vile vile tuna tangazo la kwenye Piga Kazi, mradi wetu ambao unasaidia ajira kwa vijana. Ni mradi ambao watu ambao wanahitaji wafanyakazi wanatuambia sifa ambazo wanazo na wanataka watu ambao watakwenda kufanya kazi. Sasa sisi tunapotoa zile sifa hazitoki kwetu. Kwa hiyo mjitahidi. Safari hii tunajitahidi kufanya kazi na watu watakaoomba hizi nafasi wakiwa nje ya Dar es Salaam. Mara nyingi tulikuwa tukidili sana na wale ambao wako mkoa wa Dar kwa sababu ofisi zetu ziko hapa, lakini sasa hivi tumetengeneza utaratibu wa kufanya online. Kwa hiyo kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam usijali, tunatoa mwongozo mradi wewe ufuatilie. Sasa kwa mfano kwenye Piga Kazi tulisema tuma video yako. Unajua unapoambiwa tuma video usichukue yani simu yako ukaweka selfie hivi afu ukawa unaongea, unaonekana uko serious. Ni vizuri ukatafuta kabisa, hata kama huna simu nzuri, unapokuwa unatafuta ajira, ajira ambayo wewe itakusaidia kimaisha, ni kitu ambacho inabidi ukifanyie kazi. Unaweza hata ukaenda saluni, unaweza ukavaa nguo yako nzuri, ukatafuta mtu ambaye ana simu nzuri, ukamwambia naomba unipige picha au video nzuri, nikaongea kitu changu cha dakika moja, alafu nisaidie kutuma kwenye hizi namba, na unaweka na namba zako pale. Sawa. Kwa hiyo tumepokea video lakini ambazo ni za watu ambao either kwa kuto kujitambua tu, na hiyo ndio nitaongea na wenzangu tuendelee kutoa training. Unajua kuna mtu anaweza akakosa kazi kwa sababu ya kuchukulia vitu poa poa. Video tunayokuambia tuma, unaomba kazi na wanatuma watu wengi. Sasa unapotuma tu video ya ovyo ovyo, mimi hapa naomba hiyo kazi, selfie hiyo. No, yani kiukweli, alafu ni mtu ambaye unasema umeenda shule, umeelimika, bado. Kwa hiyo kwenye mradi wa Piga Kazi kuna vitu ambavyo kiukweli itabidi tujitahidi kujitolea kuwaelekeza wale hasa ni wadau wetu, kwa sababu kama unafuatilia page yetu ya Piga Kazi, ukituma video manake wewe ni mdau wetu, uko kwenye page ndio maana unaona hayo matangazo. Basi take it serious, chukulia serious. Okay? Haya. Tuna program zetu ambazo zinaendelea kama unavyofahamu. Tuna kipindi chetu cha WanawakeLive TBC. Focus kubwa ni masuala ya uwezeshaji na ukatili wa kijinsia. Vipindi ambavyo tumesharusha TBC, tunaweka video zake fupi fupi kwenye mitandao yetu. Kwa hiyo ni vizuri tuna kwa ajili ya kukuupdate wewe ambaye uko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa wale ambao wanaangalia kupitia television yetu ya TBC wanakuwa wameshaona. Lakini kikubwa kabisa ni swala la uwezeshaji na ukatili. Hayo ndio maeneo makubwa ambayo tunapambana nayo. Kama wewe ni mdau ambaye unahisi kwa namna moja au nyingine unaweza kushirikiana nasi, tunakukaribisha sana. Karibu, kuna namna tunaweza tukiongea, tukakubaliana, tutashirikiana kuwawezesha wanawake na kupinga ukatili wa kijinsia. Okay, tunaendelea na mradi wetu wa mazingira. Sisi kama mabalozi wa mazingira pia tunaamini kila Mtanzania anatakiwa kuhakikisha anatunza na kuhifadhi mazingira. Na again, kama wewe ni mdau kwa namna yoyote ile ungependa kushirikiana nasi kwenye eneo la mazingira, karibu. Sisi kubwa kabisa ni kufanya uhamasishaji. Kwa hiyo unaweza ukawa una project ungependa kushirikiana nasi namna moja au nyingine, karibu kwenye eneo la mazingira pia. Kwa hiyo karibuni sana, kiukweli project zetu ni nyingi. Kwa ufupi tu kwenye hii video nitaka nikusisitize kwamba pay attention. Pay attention ya project zetu mbalimbali. Mradi wetu wa Tupendane sijauacha. Huu ni mradi mzuri sana kwa ajili ya mahusiano, na hapa ndipo napotaka niwaambie wanaume wa Tanzania, Kwa siku zote ambazo nilikuwa napinga ukatili wa kijinsia ni kwa sababu kuna namna nilikuwa natamani, nilikuwa na ndoto ya kuona kila mwanamke wa nchi hii ambaye anasema yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi, ya ndoa, anatritiwa, anaheshimiwa, anathaminiwa. Hayo unaweza ukayaona kwenye mimi, maisha yangu mimi na partner wangu Aaron, lakini kwa wanawake wenzangu, please usikae kwenye mahusiano ambayo yanakuabuse, ambayo yana ukatili. Ni afadhali kukaa peke yako. Na hapo nataka nikupe mfano. Mimi nimekuwa single kwa zaidi ya miaka 5. So kwa sababu nilikuwa sitaki kukaa kwenye mahusiano, isipokuwa ninaamini kuliko kukaa kwenye mahusiano yasiyokuwa na afya, yanayokuabuse, yanayokunyanyasa, yanayokufanyia ukatili, bora ukabaki peke yako. So ninayo mengi sana, lakini nimalizie tu kwa kusema kwenye mradi wetu huu wa Tupendane, masuala mazima ya mahusiano, pia tuna majukwaa au platform ambazo ukitaka kujoin kwa ajili ya kupata masomo zaidi ya kama hujaingia kwenye mahusiano, jinsi namna nzuri ya kujiandaa, vitu gani ambavyo unatakiwa kuvizingatia na nini. Lakini pia kama uko kwenye mahusiano tayari, tunatamani yawe ni mahusiano yenye mapenzi, yenye mahaba. Kwa hiyo wote mnakaribishwa kwenye platform zetu. Utaratibu wetu of course tumeweka, tuna group za WhatsApp, sio bure, lazima uchangie kwa sababu kwetu sisi mimi na Aaron ni project, ni service ambayo tunatoa muda, tuna vitu tumejifunza, experience zetu za muda mrefu ambazo zinaweza kukusaidia wewe. Kwa hiyo it's not free, utachangia kidogo. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana. Namalizia tu kwa kusema kazi iendelee. Mwanamke popote ulipo lazima upambane, usimame. Yes, thank you.